Wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu, wajumbe wa bodi ya wadhamini na wageni waalikwa mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo hii ametupa afya na nguvu na ujasiri wa kuweza kufika kwenye kikao chetu hichi kitukufu. Lakini kwa kipekee nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa iliyokuwa mizito na migumu kweli kweli katika kuhimili na kukiendesha chama. Mungu ni mwema, tumsifu Mwenyezi Mungu na tumtukuze. Ndugu zangu wanachama na viongozi wa Chadema, mlikawaaminisha, niliwaheshimisha. Niwashukuru sana kwa kipindi cha miaka 5, mashirikiano yenu na kuniunga mkono kwenu ndiko kuliko kufanya chama hichi leo tukawa hapa. Pongezi kubwa ziko kwenu, kwani ufanisi na utendaji imara ambao nimeupata mliowezesha ni nyinyi. Leo sifa inayojengeka kwa kiongozi yoyote kwenye Chadema si kwa sababu ya kielimu yake, si kwa sababu ya umaarufu wake. Umaarufu huu umejengwa na wanachadema. Natembea kifua mbele, natembea nikiwa na uhakika, natembea nikiwa na furaha. Hii yote si nguvu zangu, si elimu nilionayo, ni thamani na heshima niliyopewa na Chadema. Leo hii nikiamua kwenda kinyume, nisikiheshimu chama, nisiwaheshimu viongozi wa chama, nisiheshimu watendaji wa chama, nitaporomoka na nitakuwa si chochote katika jamii. Naliamini hilo, na ndiyo maana siku zote nikatembea kwa busara na hikma ili kuona bado hadhi ya chama na hadhi yangu na heshima katika jamii inabakia kuwa salama kwa kuwaheshimu viongozi na watendaji wa chama. Leo ni siku yangu ya kuaga na ninukuu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya billahi minash shaitani rajim anasema, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa huwa ummul kitab. Mwenyezi Mungu anafuta na anaondoa atakacho na ataendelea kukibakisha atakacho. Yeye ndiye aliyemiliki kitabu, yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu. Tutembee kwenye maandiko haya, tutembee kwenye imani hii, Mungu atatuvusha. Ndugu zangu, viongozi wangu, kwa heshima zote niwaombe radhi pale ambapo niliwakosea, iwe kwa maksudi, iwe kwa bahati mbaya, ni binadamu. Mwanafalsafa mmoja wa Kiarabu alizungumza baada ya mambo mengi, watu kumtukana, watu kumsema, akawa yuko kimya, akasema, waman yakufia min aib, waman yakufia min aib fa innahu jabanul kalbi hazilun fasil. Japo kuwa aibu nazo, lakini mtoto wa ngamia wangu amekonda. Maana yake ni nini? Kwamba anaonyesha tabia ya ukarimu, heshima na adabu, utiifu na unyenyekevu kwa watu.
Kwa sababu kukonda kwa ngamia wake mdogo ni kwa ukarimu wa kuwapa watu maziwa kushinda kile kitoto cha ngamia. Kwa hivyo na mimi niseme, japokuwa aibu ninazo, sababu ya ukimya wangu, sababu ya upole wangu ni kulinda heshima ya chama, ni kulinda juhudi na nguvu zilizotumika na wanachama na wafuasi wa chama hichi waliopoteza damu zao, waliopoteza wapendwa wao, waliopoteza kila kitu chao kukisimamia chama hichi. Sitothubutu milele kudharau, kubeza chama hichi cha Chadema. Nitakuwa nanyi wana Chadema, nikiwa kiongozi ndani ya Chadema na nje ya Chadema, na siku zote najua Chadema ndio chama kitakachowavusha Watanzania. Sitodharau wala sitobeza jitihada na kazi zinazofanywa na Chadema. Nimepewa dakika 5 na ni mwanasiasa, nichukue fursa hii kuwashukuru. Asanteni sana, kwaherini, kila laheri na kushukuru.
Peoples! Chadema.